Kikao kilivyoenda, nadhani ni maelekezo yako mwenyewe ya jinsi ulivyofungua. Maelezo ya kufungua ndio yamesababisha yote haya. Kwamba kutakuwa na kikao kingine ni wewe umesema. Kwa hiyo ufunguzi huu wa kwako ndio umeletelezea yote haya.
Sio kwenye unapoharibu sasa.
Mheshimiwa Mwenyekiti na waheshimiwa wajumbe, barua ile inasema tufanye vikao vyote vya kisheria tukamilishe. Halmashauri ya jiji tumekamilisha vikao vyote vya kisheria, tofauti na alivyofungua alivyosema Mheshimiwa Mwenyekiti hapa. Vikao vyote tumekamilisha. Natoa mfano, kikao cha kamati ya fedha leo ni tarehe 10. Kikao cha taarifa ya fedha ni ukusanyaji wa mapato na mambo mengine yote ambayo yamefanyika tarehe 1 mpaka tarehe 30. Sasa leo ni tarehe 10. Kwanza utatoa taarifa ya siku 9 leo au jana au juzi? Hauwezi.
Taarifa mwenyekiti.
Robo hii ya 4 inaisha tarehe 30 Juni.
Taarifa mwenyekiti. Taarifa mwenyekiti.
Tarehe 30 Juni. Subiri nimalize bwana.
Taarifa inaruhusiwa, ni kanuni, sio hili kama.
Ehe.
Kwa kauli yako ambayo umeisema kwamba hatuhitimishi leo na kwamba tutakuwa na vikao vingine.
Ndio. Ambia chini yani maneno hii hapa, baada ya hapo hakuna.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kama mkurugenzi amekuambia tutakuwa na vikao vingine, amekudanganya. Leo tumehitimisha mheshimiwa, na tumehitimisha hivyo Ilala, tumehitimisha Kinondoni, tumehitimisha
Ndio.
Unaona, nilijua tu.
Ubungo na maeneo mengine. Kwa kikao cha leo Mheshimiwa Mwenyekiti, nikusaidie, sisi tunakusaidia kama madiwani.
Nini hoja yako mheshimiwa?
Ni hoja yangu ya kuhusu utaratibu kwa naisema hapa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Twende kwenye utaratibu.
Mheshimiwa Rais mara nyingi amesema sisi madiwani tuwasimamie watendaji vizuri, na kazi ya leo tunataka kuhitimisha miaka 5 ya kusimamia vizuri.
Ndio nimeanza upya sasa.
Sasa mheshimiwa, ukiangalia kwa mujibu wa barua ya Katibu Mkuu TAMISEMI, na barua hiyo ikaenda mpaka kwenye mitandao, alisema kwamba halmashauri zote ifikapo tarehe 10 mwezi wa 6 ziwe zimekamilisha vikao vyote vya kisheria. Sasa wajibu huu Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi halmashauri ya jiji hatujautimiza.
Yaani najuta kweli. Huu mkutano nafanya singeitisha.
Nataka majibu ya kutosha. Kwa nini tunakimbilia hiyo uwajibikaji, hii hoja ya uwajibikaji huku tukiwa hatujawajibika ipasavyo? Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa nataka nipate majibu ya kutosha. Kwa nini tunaacha vikao na tunaficha nini? Nini kiko nyuma ya hivi vikao vinataka kuja kufanyika madiwani tukiwa hatupo? Hoja hii mheshimiwa naitaka kwa sababu naitaka hoja hii kwa sababu Mheshimiwa Rais akiwa maeneo mengi amekuwa akisisitiza kwamba madiwani simamieni watendaji.
Asante. Asante. Umeomba
Tunataka tuwasimamie. Nazungumza haya kwa sababu Mheshimiwa Mwenyekiti, hatuwezi kwenda kwenye kikao tukiwa vikao vya kamati havijafanyika.
Huu mkutano uvunje tu.
Hatuwezi kwenda kwenye baraza hili kamati ya fedha haijakaa.
niachie mimi.
Hatuwezi kukaa kikao hiki mheshimiwa, ziara ya miradi ya maendeleo na miradi ya mabilioni haijafanyika.
Mheshimiwa Senga, jenga.
Lakini pia hatuwezi kwenda kwenye kikao hiki tunachokizungumza hapa mheshimiwa, pia vikao vya vyama vikiwa havijafanyika. Ndio hoja yangu ya msingi, hoja yangu.
Asante. Nime
Mwaka 2016/17 ililengwa kukusanywa mapato ya bilioni 7, lakini tulivuka mpaka tukakusanya bilioni 12, ikabidi tuombe bajeti mpya, reallocation, nyongeza ya bajeti. Lakini pia mwaka huu 2019/20 tulikuwa tumelenga kukusanya bilioni 8.
Vikao vya robo ya 4 haviwezi kufanyika leo tarehe 10 au tarehe 9 au tarehe ngapi. Robo inaisha tarehe 30 mwezi wa 6. Kwa nini tufanye vikao kabla muda haujafika? Ni siwezi kutoa taarifa ya kamati ya fedha ya makusanyo ya siku 9 ya makusanyo ya fedha. Maana kwenye vikao vya robo ya 4 vina taarifa pia ya fedha. Taarifa ya fedha simpingi, mimi ndio nimefuata. Sasa nasema hivi, Mimi niko sahihi, vikao vya robo ya nne havijafanyika na muda wake bado. Muda wake bado. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, ninachokieleza hapa niko sahihi na nina uhakika. Vikao vya robo ya nne muda wake bado.
Asante Mheshimiwa Asenga.
Kwa hiyo robo ya nne ni mpaka kumaliza tarehe 30 mwezi wa 6 ndio tutafanya vikao vya robo ya nne. Kwa nini mnavitaka hivyo vikao kabla ya wakati ambapo mimi nisome mapato ya siku 9 au ya siku 8? Nitakuwa sijakamilisha. Kwa hiyo vikao vya robo ya nne muda wake bado.
Mheshimiwa Songoro, karibu. Asenga kati.
Muda wake bado.
Asante Mheshimiwa Rose.
Kwa hiyo waheshimiwa, kama kuna kitu kingine labda kinahitajika, labda mnataka tu vikao, lakini muda wake bado.
Asante, nimekusikia. Robo ya mwisho hii, wanaosema hatujafanya wasimame. Si unaona watu wamesimama, mkurugenzi. Sasa tunapokujengea kitu, hawa ni watu wazima, alafu ifikia hatua wala hawana shida na hayo, si ndio? Isipokuwa ndio maana mwanzo nilianza kutengeneza kwamba tulia, wameelewa. Alafu kama kuna taratibu sisi za kuuliza sehemu tutaziuliza. Sikukwambia uturudishe tena nyuma, ndio maana unaenda kuleta tena migogoro kwenye kikao, si ndio waheshimiwa? Waheshimiwa, kama mmenielewa, ninawaomba tusonge mbele na ajenda iliyopo, mtuamini viongozi wenu, hayo mengine tuzidi kuyafuatilia, sababu hata mimi ninakubali hayo ambayo Asenga unayasema. Sawa jamani? Basi naomba ukae basi. Nilipokuwa namweka sawa tu mkurugenzi ili baraza liishe vizuri.
Nilikuwa bado naendelea kutoa maelezo.
Mkurugenzi, kuna wakati huo unanisikiliza mwenyekiti wako.
Lazima nimalizie maelezo.
Haya waheshimiwa.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.